Anonymous. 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 The Anonymous Podcast.
Hey, manze tumerudi. We are back like we have never left.
Napenda venye mnatumiss bana, at least mnasema Edu kwani leo rada.
But you know you huwa una feel poa juu. Weather for two.
Labda weather for two, labda nishaachwa jo.
Eh, mapema aje bro.
Labda mi nikaa nyinyi na mjui.
Hai.
But anyway, weather for two hainipeleki mbaya sana. Na nimepiga jako.
Mm.
Nisha niko sawa. We are set.
Anyway,
Nataka enemies wangu wa suffer pia mimi. Nimesikia saa kiimba all my enemies are suffering.
hiyo ngoma si mbaya.
Niko sawa, but hata nimeiwatch na nikaisikia kwa maspika zenye zinachuna fiti.
Mm. Mm.
Bien ameshughulika, amefanya kazi.
But iko na different sounds na different creativity.
Mi napenda hiyo kilu ya fulani ilikuwa inanifanya nasikia kutingisha mabega.
Mm.
Kenya tunaenda mahali na Bien.
Iko na hadi hiyo nini ya Naija kiasi. Yeah, but anyway, umekuwa aje hii wiki?
Aha, tuongelee hii wiki ama tuongelee hii month?
Mm.
But acha tuongelee tu hii wiki.
Month ijaanza ijaisha.
Aha, hii wiki.
Au. Mm.
Hii wiki nimekuwa na pressure ya shughuli bana.
Mm.
Shughuli inanipeleka teke mbaya.
Mhm.
But apart from work, I've been okay. Nilikuwa na flu fulani but nikaambiwa kunywa concoction ama nitakuja kukuwekea concoction peke yangu.
Mm. Mhm.
Nikaamua saa itabidi nimekunywa tu concoction juu yenyewe unajua ukianza kushare mwili unaanza kufanya vitu zenye the co-partner of the bodies say.
Mm.
Napenda venye unanyamazanga nikianza kusema.
Ah, si ni moment of silence.
No,
Hapo siwezi comment.
online in-laws wana comment mbaya kwa inbox yangu.
Eh.
Hata sijui mbona wa comment kwa inaitwaje kwa YouTube yenyewe.
Ah.
Lakini anyway, napenda mali inawapeleka. Napenda hiyo psych, but anyway nimekuwa fiti.
Mm. Mhm.
Apart from hiyo short flu nini nini, nimekuwa sawa.
Mm.
Na nimekuwa apparently sijui kama nafaa niseme hii shit hapa hivi, but nimekuwa horny hii wiki jo.
Mm. Mm.
Buda sijui kama ni all round, but nimekuwa nasikia tu.
Mm.
Kuna ule msemo wetu unasikia tu kunyanduana bana. Yaani anyway, acha nisiongee sana.
Ah. Ni msimu wa weather ina trigger, you know, it has to trigger you towards that direction.
Umesema ina trigger towards that side. Kama uendi hiyo side huko sawa.
Mm. Bana, thanks to my woman mi sifeel hivyo. Ah, si tulisema my woman ni character. Ni character kwa hii podcast.
Sawa, character. Huo ni character 3.
Eh, character wangu.
My
Si ndio? Si ni character.
Imeja maber.
Na hata okanya uone wenye maber.
Aha.
Ah. Siku hizi nimekuwa MC Exodus. Eh? Unasema? Uko poa?
Mzee unibo. Ati unataka kukula biriani ya kuku eh?
Yeah.
Oh, sawa. Na huyu mwingine atakula nini?
Eh.
Nyama choma. Nyama choma ikuje na kachumbari.
Mm.
Alafu mkishamaliza anauliza, sawa, wewe ulisema unakula nyama ya kondoo, si ndio? Unashanga ufala. Alafu unamuuliza ati nyama gani?
I think
Huyu msee unikatia.
kitu nimekam kurealize na creativity ni ina reward msee. If you find something that is very unique na ina speak towards you, ina kureward hata nini ifanyike.
By the way,
Like kila mtu sasa anakuona na hiyo nini.
inakupea na tu.
Inakupea tu hiyo.
Yani
I wish pia sisi ingekuwa hii, ama I wish mimi personally ingekuwa sasa naanza kufika hiyo level yenye mtu akiona hiyo hata anaona tu artist. Yani you can put the creativity na face ya msee,
You can link the creativity to the person.
to the person msee.
Inakam pole pole tumeona kazi.
But it's really really something that I would really love to do.
But then napenda ile piece. Sorry nimekuinterrupt. Napenda ile piece ya ule dem ako na ngozi.
Huh?
Hiyo piece ndaibuy. Kama msee hataichukua, hata ni save face.
Ngoda.
Ule dem mwenye anakaa ni kama amesimama kwa kioo.
Mm.
Like sijui amesimama lakini body yake ina face kioo.
Kai nimefanya watu mingi hata zingine sizijui.
Niliweka kwa stories jana.
Ja.
Udem mwenye amevaa like anakaa ni kama okay, she's a character, iko in black and white hiyo piece. Alafu iko in a mirror.
Mhm. Oh, alafu amebeba machungwa hivi.
Hiyo piece naitaka sana.
Ai,
Sijui hata kama naweza kuonyesha.
nionyeshe bana, unajua
Nilikuwa nimeiweka kwa stories. Sijui kama imepotea, but
mimi napendanga ku nini. Ni kama msee tunapatana naye ananiambia, "So wewe tulipatana na pale."
ala. Like it has a way of speaking vitu zenye naweza penda. Unajua sahii bado na figure out venye like naweza weka art pieces kwa space yangu, nimeona ina fit mahali fulani, naweza iweka mahali ni bambi.
Na kuelewa.
So hata msee akinunua naona tu nikimnyang'anya kisha nunua.
Manze mi na appreciate manze, inamaanisha I'm doing something great. And kwanza for me, if somebody feels my artwork inakuanga ni kama niko satisfied. Ni kama nimemwaga.
Umesema umefika hiyo level.
Nimefika hiyo level ya okay, I'm moving towards a certain direction. Anyway, let's go on to a serious topic that nilikuwa nataka to discuss this week. And it's something that mimi personally nime experience na personally I think naendelea ku maneuver. Because nilikam kurealize you might be going to the hospital to treat a certain diseases, kumbe si disease, ni anxiety.
Aha. Aha.
So sijui kama ushai feel anxiety na depression ama vitu kama hizo na pia.
Kwani the heavens zimeamua leo ni ile day. Okay, nimekuwa na sijui ka niseme from a perspective of what I have experienced. Okay, sijaenda hosi about it. Nilienda hosi about kitu different ndo nikaambiwa hiyo story ya na by the way ushaifikiria kwenda this and this and this side therapy nini nini. But acha nipeane saa story. Mi niko na anxiety, like nishajua. Nikiwa spaces zenye I don't know people
Yep.
inanitrigger. Like niko na hiyo social anxiety lakini wasee hawezi jua kwa sababu like nikiwa outside mi ni vibes. Mi ni wasee watasema wale Edu anakuanga extrovert, like nakuanga ule msee kelele lakini na live on hiyo energy yenye napata. Una get? So niko na naweza sema anxiety yangu iko in two ways. Ya kwanza ni hiyo social, ya pili ni ile inatriggeriwa na like hiyo tension ya maybe tuseme tuna shoot maybe a commercial, tuseme Anonymous imepanda panda, tukaambiwa tuna shoot ad. So okay, from my preference na prefer mtu akiniambia kaa hapa tu shoot, lakini ukiniambia tuna shoot in the next 2 hours, hizo 2 hours umeni fuck up. Juu sitakuwa na focus, sitakuwa nafanya shit. Like utakuwa unaona kwanza siku hizi nimerealize na tap hivi. Like unapata tu nimetap, na tap mahali na kucha hivi. Like I get anxious. Hadi inafika point like naweza acha hata kubreathe for some time, like breathing level zangu zinakuwa sasa hivyo.
Una pound.
So like okay, hata mi kitambo sikuwa najua it's a thing, but right now nimerealize hata ile like tuseme I am waiting for somebody on a date
Yeah.
and I don't know how to behave, ama maybe tumekuwa na a disagreement, so we are supposed to talk about stuff. Niko na hiyo fuck, sasa kitu tuongelee kitu tumalizane nayo. Like hiyo waiting time yangu sasa inakuwa anxiety the whole time, hata ya meetings. Like nikiambiwa na present, oh shit, hapo sasa umenimaliza. Heri tu nifike uniambie Edu utafanya hii, hiyo iko sawa. But ati uniambie ati uta present next week on Wednesday na ni leo, umefaka wiki yangu yote hadi hiyo weno. Juu kila time nitakuwa tu hivi. Wasi wanauliza Edu uko sawa? So apart from hiyo ya social anxiety, hata nime experience leo. Leo nilikuwa nimeenda kwa car wash kupeleka ndae. So si okay, ndae zinaoshwa hapa down alafu inabidi msee atulie juu kiasi. So nilikuwa nimetulia hapo na kulikuwa na wasee tu wanapiga story hapo kando. Kuna kwanga na ile mood fulani msee anajaribu kuingiza ndani ya story. Nikaanza kuona like vidole zangu.
Unacheza cheza.
Like hata sikuwa na expect, nilikuwa tu hapo. Hadi nikaanza kushangaa kwani rada. Like siku hizi niko na tuseme aje, like nimebuild ile tuseme naonanga people in In a different site, like from mine.
Mm.
So natakanga kitu yenye nasema ya kwanza isinipeleke mahali, isifanye msee anieke some certain place, juu people judge a lot.
Mm. Mm.
So siku hizi na prefer nyamaze, but hizo story ukisikia venye msee anakuambia, "Eh, na una feel aje about it?"
Mm. Mm.
Okay, story inakuasha, lakini uko, ah, nikisema kitu nafikiria wataitake a certain type of way.
Mm.
So social anxiety na hiyo ingine.
Yeah, so nilisema that and actually I'm very proud in terms of mtu mwenye atanipata in the next, my woman, atakuwa amepata like the better version of me, because niko kwa hiyo mali najidiscover what I like, what I don't like, na vitu kama hizo.
In the next
Na I think naweza describe hii kitu kama umekaa chini, umepata msee, umeshaanza kufikiria the future instead of living in the moment.
Aha.
Umekaa na msee, badala tu mvibe, wewe ushaanza kufikiria, you have a lot of thoughts.
Ushafikiria venye, oh, sijui mtaenda date ya pili.
Date ya pili, unaona ile umekaa short of breath, unaona umekaa tu we unasikia sasa your heart is not even pounding, yani ume stop from breathing. Then una live in your head and then your vision become blurs. Eh? And then unaanza kusikia ni kama you have a lot of chest pain. Sometimes you also have, unaweza feel ni kama uko na back pain. Yani it has a lot of shit that is going on when you're feeling that anxiety. Na nilikam realize, na I think wase walifanya ni realize hii shit ni bosi wangu na my dad, 'cause this year is the only time mi nimeenda hosi sana, but napewa madawa za kumeza, kumbe it's not necessarily niko msick, kumbe ni hii kitu
Maybe tu ni anxiety inakufanya, inakutrigger.
inakufanya. So ndio wakaanza kuniambia, wewe usikuje tu job juu umekuja job, kuja job ujibambe. Na get budangu akanishow, hebu relax muscle, don't beat yourself so much about life, enjoy the moment. Ndio unaanza kukam kurealize, okay, nikianza ku enjoy the life ndo unaanza kufeel kumbe life inakwanga worth living.
Yeah.
Though bado una feel hiyo
Hiyo pressure ya yeah, manze leo na feel kuna vitu mingi ze sijadu.
hiyo pressure ya
I should be more productive, lakini sasa pia kuna ile moment ya nimerealize ukiwa unaenjoy life, like ukiamua ku explore your inner joys, una feel better, like una feel, yeah, at least leo nimeenda outside nasikia fit, like from your inner self unasikia fit, hata kama kuna kitu ina pend, of course hiyo utaishughulikia, lakini bado unasikia fiti. Na kuna msee hata aliniambia, okay, ni sawa unafikiria kazi, unataka kuacha vitu zingine ati sijui zikae kando kidogo ufanye kazi, lakini sasa kazi haiwezi isha, na siku yenye kazi imeisha inamaanisha haufai kukua hapo, like kazi ikiisha utachujwa.
Obvious.
So the only way is usisubstitute life yako for kazi.
Mm.
Jaribu kufind balance na time yako inafaa kuwe time yako na time ya, na hiyo kitu by the way budangu na masangu anashindanga wakiniambia, "Eh, unafanya kazi hadi saa hii?
Mm. Mm. Mm.
Hebu angalia bana, time yako pia unafaa ukuwe na time off, otherwise itakudrain." Na sikuwa najua by the way, but hiyo pia ina lead to anxiety, like hiyo pressure ya tunakimbiza, inaitwaje, tunakimbiza life.
Mm. Mm. Mm.
Unapata tunafaa kuwa tuna live life, but tunakimbiza life na ile perspective ya nilikuwa nimepanga by the time hii inaisha nafaa nikuwe na hii na hii na hii.
Mm. Mm. Mm.
Afsa unashtukia, buda ni Julai sina, na nikisave sioni kama nitafika, sasa ni do aje?
Yeah.
Afsa unakuwa na hiyo pressure venye umesema, like una live tomorrow today.
Mm. I think leo si umenipata nikiwatch movie yenye mi siwatchingi. For me personally ni hiyo challenge ya, okay, ever since, na nilisema sitaibonga hiyo story, niliambia hadi msee mwingine. Ever since Way back then ile kitu inihappenie, nilikuja nika develop philophobic. So hiyo philophobic ikakuja nini ikaingia, so ika develop so much fear that even when it comes to now watching thriller movies, sitaki kuwatch because I fear that The action.
Oh, the action.
Yani msee amedungwa, una get?
Yeah.
But napenda the action movies. And then when it comes now to the romance type of shit, niko like,
Mbona hasa anajidu?
bana, unacheki kama hii ngoma fulani ilikuwa inanibo, inaitwa Dawa ama Power, sijui Dawa.
Hata mi hiyo power inanibo. Ah, ati power power. Alafu unajua shida ni ikicheza sana, wasi wanaweza dhani pia unaipenda. Juu pia inaingia tu kwa kichwa, kila mtu hii anaimba, kila msee. Ni kazi ile ngoma zenye kitambo tulikuwa tunasema, Diamond manze, mimi no sisikiangi Diamond, unasikia aya inama, ebu pinda mgongo. Ukipita tu Olimo unaisikia, kwa matu unaisikia, kwa redio.
Inakuja tu inakubo. So I think nilikam nika develop ama okay, naongelea pia msee mwenye ako kwa hizi situation that okay, kila mtu ana experience anxiety na depression in a different way.
In a different way.
Unajua unaweza kuwa unataka kuwa in a solitude because una feel maybe uko lonely, but you need also somebody to be with you there. Like a good example ni as in hautaki kukuwa na msee, but ukipata kama una umsee unataka umsee, ukimpata tena umtaki.
Yeah. Yule unayempenda umpe.
Sijui kama unaelewa.
Nakuelewa from a perspective of tuseme right now, acha to paint a scenario of a single Edu, si ndio? Single Edu ana focus on goal zake. Watu wanaandika kwa anonymous messages, are you seeing someone? Edu anaziangalia ako, mi hata sitaki kusoma vitu kaa hizi, una get? But sasa okay, hiyo time kuna kwanga na zile sad nigga hours. Maybe nimetoka shughuli Friday, nikakumbuka sasa manze, hii kitanda ni bigi, sasa ingekuwa tu na cuddle ama nimeshika haga mahali. Alafu sasa inakutrigger. Hizo saa ndo zina trigger ile you want to sign somebody in winter. So uko tu hapo unafikiria, bedhe sasa ingekuwa na msee. Alafu sasa like in the process unaona venye people like have conversations, unasema bedhe kuna msee alinitext IG ama WhatsApp, si nimpe chance. Okay, mind you, this person is not your type. Ndo maana haukumpea chance before, but kwa sababu it is cold, unaamua hii baridi ni mbaya, unaamua acha tuweke player, tufanye signing ya on loan. Aya, you give that person a chance, unaenda hi, sorry bedhe, I've been having a rough week, but you can have a conversation. Si kitu inaanza kudevelop juu okay, na share kwa sababu nishaikuwa na hii instance before, like a while back nishai date mtu juu ya hii shit. So msee anakuja anaingia kwa life yako, mnaanza ku have conversations, like okay, haumpendi as much, but pia huwezi mwambia umpendi kwa sababu anakupatia hiyo nyau, like unakula kuchi unasikia fit. So the more kitu ina grow, the more unaanza kurealize, yo, mi sikuwa nataka tuende hivi, tuende hivi. But sasa unajua msee ako like umeshamuonyesha affection hadi ana feel amekuwa girlfriend, na wewe ulikuwa tu in pursuit of a kinyash. Unaona? So sijui kama hiyo point imeeleweka. Unafika hapo uko like guy, sasa venye nishakufikisha hapo, like mi sikutaki hiyo design, nilikuwa nataka tu ukue sub mwenye anaweza cheza na saa zingine asicheze, but sasa wewe unataka kucheza kila siku.
Yeah, so mi kitu naweza sema tu ni mi sitaki ku explain more, but if you're going through this thing, depression ama anxiety,
Na feel leo tumeongelea anxiety, tunaweza ongelea depression next time.
As in you're not alone na you can't solve a problem if you don't know what the problem is. Because ukiangalia root cause, maybe inaweza kuwa ni from childhood venye ulikuwa brought up.
Yeah. Yeah.
Unajua labda a good example tuseme labda kama mimi maybe nilikuwa brought up, nilikuwa na, lazima ni fight for that love from my parent. I get so Ikakuja ika develop, so you develop that fear that mi buda yangu kama hanipendi manze, una get, so you trying to save every single fucking person.
Yeah.
But so una forget you also have your fucking life to live.
Okay. Sijui mbona vitu za unasema leo ni vitu pia mi nimeambiwa. Like it's a huge coincidence.
Eh. Mm.
Juu hata mi msee alikuwa ananiambia like nafanyanga vitu nikifikiria wasee kwanza alafu ndo nijifikirie.
Mm. Mm. Mm.
Like tuseme kuna wasee wenye nafaa nifanyie mavitu kadhaa, najua nikiwafanyia wata feel happy.
Mm. Mhm.
Mi huwafanyia kwanza.
Mm.
Like naamua maybe tuseme leo ni birthday ya mtu mwenye najua na hatujaongea, nasema acha nimwish happy birthday, nimtumie at least kipunch ya soda.
Mm. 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 Mhm.
Unaona? Like unapanga wasee, unapata wasee wako excited but wewe uko in the pits after hiyo juu haujajifikiria.
Mm. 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 Mhm.
Unaona?
Mm.
Hiyo kitu niliona inaweza kuaffect sana juu like okay, acha niongelee from a point of sasa how it causes anxiety.
Mm. Mhm.
Like unapata like inakutrigger if you don't do something for other people, you actually get triggered, you get scared.
Mm. Mm.
Na hiyo kitu okay, naweza sema growing up nilikuwa na ile, unaona ile fear ya kudisappoint.
Mhm. Mm.
Juu budangu alikuwa msee like anapenda kuprove point.
Mhm.
So nililive my whole life trying to show people I am this person.
Mm.
Unaona?
Mm.
Na ukienda home, so ukiwa kwa kitanda like uko shit manze, una feel ni kama like your whole life imedrainiwa.
Mm. Mm.
But sasa on the outside you have to prove a point.
Mm. Mm.
So you live your whole life ukifanya vitu juu msee anadai, like unafanya kila kitu impress.
Mm.
You want to be a top student, kuna vitu zenye unafanya zenye hata like hazi in reality ukiziangalia uko like hizi vitu si trajectory yangu, like I can do things different.
Mm. Mm.
But sasa since you want to please ama you want to show a certain way, inabidi umeenda hiyo line.
Mm. Mm.
Na okay, kusema kweli mi najua mahali anxiety yangu ilianza, though sijapata hiyo distinctive place, but najua mse alicause na najua mahali ilitoka.
Mm. Eh.
But sasa fighting it is not easy. Juu huwezi anxiety si kitu utaamka asubuhi useme leo sitaki kukuwa na anxiety, alafu utakuwa nayo.
Eh. Mm.
Juu ni kitu imesha build kwa system. Naweza kuja nikae hapa tunapiga story na Artisto, lakini mi nafikiria sasa tukifika episode 150 tutasema nini kwa hii podcast?
Mm. Eh. Mm.
Najua Artisto hajui, yeye anaona Edu leo tu ako vibes, but sasa mi maybe kwa kichwa yangu niko tukifika 150 tutaanza kuaje?
Mm. Mm.
Alafu unapata pod inaendelea, mi niko worried.
Mm.
But sasa kuna msee mwingine mwenye ana live in the moment, ha live tomorrow today.
Mm. Mm.
Like life yake inasonga tu, haifikiri. But I think ndajaribu kufind balance, though bado sijafika hapo.
Yeah, mi naweza ongezea na kusema that even lack of patience inaweza kuwa ni part of you being anxious or you experiencing anxiety. A good example ni uko na task but you want to do the same task ama multiple tasks at the same time instead of kuchukua hii task nimalizane nayo. Actually mi nilianza ku I think thanks to my dad na hao same nilianza ku and to my woman also, she told me just sleep ama how are you feeling?
Hiyo mabe.
You know, when somebody tells you how are you feeling today, like how is your day, just tell me how you're feeling, I want to know. Unaona vitu kama hizo zinakufanya una feel okay, kumbe niko na soft spot naweza pea msee anielewe. Unaona kama msee anakuambia ati okay, sahii una feel tu your pressure but hebu relax tu kiasi.
Yeah.
So a good example ni hiyo ya like you have like seme leo nafaa ni shoot podcast, nafaa niandike report, nafaa pa bado nifikirie venye nitafanya art yangu, bado nafaa nifikirie venye nitaosha vyombo, nipike, unaona vitu kaa hizo.
Hizo ma clean up, clean up vitu mingi.
So mi nilibidi nime come up na like something like if I want to do something, okay, kuplan bado itakupea anxiety, but you take maybe one task at a time. Ukimalizana nayo ukienda hivyo utapata umemalizana na hizi tasks, but though bado utacreate hiyo.
Yeah. Lakini mi sijui mbona brain yangu haiwork hivo.
Like, okay, naweza create time for a task, but sa brain yangu naweza sema hii ni kitu ingine tena tunafaa tuongelee, ADHD. Like na sahii naweza kuwa tumemaliza kushoot pod, si ndio? Nilikuwa nimepanga kwenda kwa barber shop, nimepanga kubuy food, nimepanga kwenda home kuendelea kazi, nafaa ni shower, nafaa maybe nioshe vyombo. So akili yangu itafikiria, aya, acha tuende kwa barber shop kwanza, alafu tuende to buy food. Si nimeweka tu kila kitu into perspective. Aya, niende kwa barber shop nishughulikiwe vizuri, niende ni buy food, nifike home niseme ndakula kwanza ndo nianze kufanya, niweke food kwa plate, nikumbuke, ah, sija reply Atisto bana, kuna kitu alikuwa amenitext. Unajua nishaweka food kwa plate, nianze kutext Atisto. In the moment niseme, ah, bedhe, hebu ni scroll TikTok nione nini na happen. Unajua food iko hapo bado. Kidogo kidogo ni scroll nikumbuke, shit, nafaa nioshe vyombo. Niende niweke vyombo. So time yenye naosha vyombo nakumbuka, na bedhe napenda kuosha vyombo nikiwa nimeweka ngoma. Nikienda kuweka ngoma nakumbuka, hey, na nilifaa nikule. Unajua nimefanya vitu ngapi ndogo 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 hivi. So by the time una realize uko okay, si nikule tu kwanza. Like nikule kwanza nimalize. But sa yote menye nakula unapata like akili yangu iko all over the place, niko manze nda manage hata, alafu unapata una drop task zingine zenye hata hujamalizia. So unapata hata saa zingine hizo vyombo nasema maybe hata Mungu hakuwa anataka nioshe. Naachana nazo hapo na dishi nasema, ah, acha ni doom scroll. But sa unajua hiyo in the long run inakuja inaku affect juu kuna vitu zingine like you have to place time on them, otherwise hautazifanya. Na hizo pia ni deliverables. Nimerealize pia sisi tunafaa tukuwe na deliverables as people. Like nikae leo niseme nitafanya hii na hii na hii, na pia ni set time. So inajaribu kuimprove time, but bado siku hizi. But najaribu. Kuna msee aliniambia, "Hey, dude, I can see you're trying." Siku hizi at least niko intentional, naweza kumbuka, but then nilisema 5, so 5 nafaa nifanye hivi na hivi na hivi. But ni journey, one step at a time. But anxiety is real. Kama ikuhappen you're very lucky. But kwa wenye wanapitia anxiety, find the root cause of your anxiety kwanza. Kitu inakukause ukue anxious. Alafu try to go about it, like try to figure out ways of mitigating it, like kuifanya ikue less and less. Juu utaimaliza like completely, but kuna zile stages zenye itafika useme at least siku hizi niko na anxiety kiasi, ama siku hizi at least na feel reduction in my levels. Juu anxiety inaweza kuwa extreme hadi saa ndo lead to maybe hata depression. Hata anxiety inaua wasee, like kuna wasee unapata wamepata heart attack kwa sababu tu alikuwa anxious. Like amekuwa anxious akaanza kufikiria vitu mingi at the same time, high blood pressure, pressure yake ikapanda, alafu akatuacha. So deal with it manze before it deals with you.
Yeah, mi naweza sema everybody is experiencing anxiety in a different way. Maybe the way mi na experience not the same way as will I do an experience. Maybe my cause of anxiety is not the same way as cause ya huyu msee. But in general, si wote tuna experience anxiety. Na saa zingine we tend to maybe judge somebody, but we don't know the underlying issues. Unaget, unaweza pata msee tu labda amekunyamazia kuongeleshi, kumbe hujui huku kwa mental state
Bana, msee ako mbaya, ana deal na demon zake.
msee ako mbaya. Unaweza pata you are not sleeping. Maybe the cause of you not like I was saying, unaweza pata the cause of you not sleeping, it might be that anxiety. Another way of kujua labda uko na anxiety is when you fear rejection. Sijui kama tumeisema, si tumeisema? It can be you fear rejection because maybe uliachwa ama umeachwa ama umejaribu love for
Yeah, rejection hatujaiongelea lakini.
umejaribu love for the longest time, but so every time you want to get into a relationship una feel Mse pia nikimpea tu moyo wangu tarudi hapo.
Na iwork. Tarudi tu hapo pahali tulikuwa.
So something like that ndo tunaita hiyo philophobic. Na nilikuwa nime experience, I think.
Na buy dust coat.
Then also another sign might be you want to take sleeping pills ndo ulale. You get, you're trying to escape that. Alafu kuna pia hiyo yenye unasikia like a sharp, itonga sharp noise, ni kama mtu amepigwa na bola hapa kwa uso. So unasikia ndi.
Au ndi hiyo kitu ni happenia nikiwa na inaitwa aje, stress level zangu zikiwa juu. Hata kwa ofisi na feeling, oh shit, una feel ni kaa kichwa inataka kupasuka juu ya hiyo, alafu unasikia unashangaa kwani hata sijafika hapo. But mi nimerealize hizi vitu nazipick, but sasa kuwork on them ndo inakuwa ngumu juu unafika point uko leo hata uexpect juu anxiety si kitu uta expect ikuje hivyo, like inakuwai tu hiyo time.
Yeah, hiyo time. I think ni kumake baby steps, maybe you can maneuver from that, because nilikuwa na kusema hii story. So ilikuwa on a, I think on a what? I think it was on a Friday or Thursday. So my friend came and then alikuwa amekam na ma client. So hiyo time nimepata nimebeat. Like ile nimebeat kabisa. Hata nasikia tu kichwa, nasikia tu una get. So nilikuwa na, I think ilikuwa previous day, nilikuwa na dem fulani nilikuwa namfundisha art. Akaniuliza, why do you go to see other people nini play ludo? Ndio ikanishoot nikasema wow, kumbe mimi naendaga kuona hii ludo juu inani free my mental state. Ukiona msee anapigwa unacheka, una get.
Yeah.
So the following day msee alikam amepata nimebeat. Sasa unaona ile like okay, mimi sikukuwa najuaga hii kitu mimi hufanya, but msee mwingine atakuwa like, ah, at least unajua the first time nilikupata you were ulikuwa umebonda, hata hutaki kuniongelesha, kumbe ajui hiyo time labda ni mimi niko nimechoka, unaget, yani hata I need maybe some break.
Umechoka.
That's why nilikam kurealize, ndio madam alikuwa ananiambia, kuna madam pia mwingine alikuja akaniambia, hata best yangu Wesley aliniambia ati sometimes pia ni poa you just take breaks out of something. Kama unaona you work, take a little break, refresh your mind, alafu rudi ufanye whatever that ulikuwa unafanya.
Yeah.
So back to that my story. Huyo msee amekam na client. Sasa si mimi nimekaa hapo, client akaniambia ni aje poa, nikamwambia poa. Akaniambia Atisto bana, mbona huongeleshi msee? Si tumeleta hapa biz, tunataka kukula biz, tuko biz. Nikamwambia, manze mimi nimebeat, nimechoka. Akaniambia umebeat umechoka, lakini lazima tutafute unga.
Lazima tafute do.
Ikaniingia, nye lazima tutafute unga. Immediately nika sharpen up, tukaanza kuongea na huyo msee, nikamwambia hata stories sikuwa nataka kumwambia, niko like ah. Now sasa hiyo ina bring my point here. Sometimes it's also good to show yourself gratitude. You're like, manze mimi nimefanya hii kitu. Unaget, kama my woman, I'm sorry to say this. Na najua, nasema, ati, at least unapenda mkono wako. Niko like, mimi napenda, I love my hands. Na recently niko like, now I'm starting to love even my feet. Unaget hizo, uko like unajishow gratitude, leo nimemake a different step ama something else. So budangu alinishow that unaweza fanya a few things that zina relax the body. Okay, niliona, okay, watu wenye tunafanya na hao hizi kazi za wenye ako na neurological condition, kama tuseme ako na autism, unaweza mpea the ball a press. So akipress hivi inamfanya ana relax. So every single person like ako na his own way of curbing something.
Yeah.
Yeah, hiyo ndio kitu nilikuwa nataka kusema, but it's hauko peke yako manze, tuko wengi.
Manze tuko wengi, si unaona hata tunashindanga huko nje mnatuona klabu, si ndio tumesimama juu ya viti. Lakini sasa pia si tuna deal na hizi vitu. So I guess it's one step at a time. First know your triggers and then you'll know how to handle them. And if you feel like talking to someone, manze share.
Manze. Yeah.
Tunadhaningi wase wanatujudge, but kuna wase wenye wako willing kusikia na kuna wase wana go through the same thing juu. Okay, venye Atisto aliuliza, hata mimi sikuwa na expect aulize kitu iko related to anxiety juu. Okay, apparently mimi nimekuwa niki experience, But so unaona pia yeye amekuwa akiexperience na at least amesema some ways zenye pia mi naweza incorporate kwa life yangu ku make it easier. Unaona? So talk to someone, ama you can also talk to yourself. Saa zingine enda kwa kioo bana, jiambie I will do better ama I can do this. Hizo affirmations.
Yeah. So mi naweza sema pia, okay, kuna hizi sijazifanya though, but nimekuwa nikikuwa inaitwaje, recommendiwa personally na budangu na wasi nimekuwa karibu na hao. Okay, hao wajui mi na experience hii, but they can see it. Like mtu anakuja anakwambia, na Tisto manze, you are so too serious with life. Saa zingine hata relax. Unaget? Hiyo kujipea a lot of pressure.
Nakuelewa.
So one of the exercise inaweza kuwa ni walking. Like kama utembea tu. I don't think kama sleeping is part of it, sijui. Expert ndo anaweza jua, but one of it ni walking ama jogging ama even running. Another one ni swimming. Yeah, ina relax the muscles na vitu kama hizo na kupractice breathing.
Yeah.
Yeah, I think there is a lot of, ukitumia tu nini AI ya Google itakuletea things to do with anxiety, and then you can, okay, kama you can't afford a therapy, you can diagnose yourself with those. But ni poa pia if you know the root cause of whatever ilikuwa ina nini kwa life yako. So
Yeah, so tukifunga, najua nashinda nikiongeza points up. Nimekumbuka kuna dem fulani unaweza search TikTok breathing exercises. Kuna dem fulani anatoka wase through, anakwambia breathe in, alafu anakwambia hold, alafu breathe out. Hiyo pia imenisaidia. Like sometimes nakuanga na anxiety alafu msee ana notice. Hata kwa ofisi nikiwa wera unasikia nimeanza kuhit. So apparently wase wame notice. Nikiwa na hiyo pressure most naanza kugonga. Hata nikiamua sana type na hii mkono, nitaanza kugonga na ingine. Like so msee ana wase hushinda wakiniambia, do breathe bana. Breathe, hata enda nje bana. Alafu na realize, by the way, nikibreathe hivyo inanituliza. So I think next episode we can talk about sasa the depression side of it. Na tuende nayo with instances juu tukiwapatia kila kitu hamtatuwatch kesho ba. See you on the next one. Peace and love.
Peace.